Mbona naangalia hivyo?
Aliyokuambia uchukue nguo ndani ni nani?
Kwa nguo gani?
Hizo hapo.
Ah, matambala.
Wewe, hizo nguo ulizovaa zinakufanya uende huko kudanga kuzurura au unaamua kuniletea uchafu ndani?
Sasa ndo nimevaa, utanifanya nini?
Unataka uone kitu ambacho nitakufanya?
Eh, ndio nataka nijue utanifanya nini? Mamdogo! Mamdogo!
Haya.
Kaukwaju, nimechoka kusema ukweli. We kila siku unaondoka hapa nyumbani, uache hata hela matumizi. Sasa leo uondoke mpaka uache hela matumizi.
Wewe kweli mwenda wazimu wewe. Acha ushubwada, sawa mwanamke wewe. Usinipande kichwani, mimi ni mtoto wa kiume na wewe mtoto wa kike. Ukiendelea kuniletea hizo porojo zako ngendembwe nitakutwanga makofi. Sina hela. Jiongeze kama mtoto wa kike. Kile chakula ulichokula jana usiku kitunze, usiende chooni mpaka nitakaporudi.
Wewe unajikuta wewe ni mwanaume. Piga hata hatua moja pale. Ninavyokukatakata hiyo miguu yako.
Freshi, kata.
Shida ni nini?
Mamdogo sikiliza. Huyu malaya mbwa huyu kachukua nguo zangu kaenda huko kufanya umalaya wake. Afu baadaye mimi nachukua zile zile nguo zilivyokuwa chafu na mimi nabandika kwenye mwili wangu. Hivi mama mdogo huyu ananitakia nini?
Ha. Kweli amevaa nguo zako, lakini sasa huyu kama amevaa nguo zako shida iko wapi? Si ni ndugu yako huyu?
Yaani si nitakuja kumvunja au namtoa meno huyu mpumbavu huyu.
Tulia na wewe tulizage kamdomo. Se, tatizo lako una fujo sana wewe. Vipi mama? Chochote kitu huko?
Ai, nimekuja navyo na nimekuja na dagaa.
Hayo ndo mambo ninayopenda mimi, sawa? Sasa hapo wewe tu nenda ndani, wewe tulia tu na wewe. Nitamalizana naye huyu. Mtoto mdogo sana huyu.
Wewe ngoja takuvunja huko ndani.
Wewe tuliza mdomo wewe. Hapo tayari kamesha kuja na dagaa. Tukapike ugali huko ndani kulikuwa kueleweki. Alafu wewe ngoja nikuulize swali. Ukikihifadhi sana kuna faida gani?
Kwa unamsupport yule malaya.
Kuna bili yoyote tunasumbuka nayo ndani? Kitunze hivyo hivyo kioze.
Sikiliza mama mdogo. Ile pale unaichukua ni bomu. Sijui unanielewa? Ipo siku itakuja kukulipukia. Wewe endelee.
Hebu subiri hapo, subiri. Unasemaje wewe? Usilete ugomvi wako tena, tulia kama moja. Namna ya kula yenyewe hujui. Sititi, nenda kasonge ugali. Kasonge ugali kwanza tuje tule. Pumbavu. Kina mdomo iki. Naye sasa anavuka mipaka kuvaa nguo za mwenzie kila siku sasa. Sasa anakitumiaje hata nguo yenyewe anashindwa kununua.
Kata, kata. Kata kiuno kata. Ah, umeshinda kukata hizi kwato? Haya kuna. Kuna kama nazi la Azizi. Kuna nimekwambia. Ah, na kukuna umeshindwa. Maana yake hata nikipiga hatua mbili kwenda hadi pale huwezi kunifanya kitu chochote wewe. Nitakupiga vichwa vya kimaginandale mpumbavu wewe, kwapa la kuku wewe, soda ya kopo wewe. Jichanganye, nisogelee. Fanya kama unaninusa tu uone. Ninuse. Hey, pumbavu wewe. Ngoja nikupe pigo moja inaitwa pigo huwa panyabuku. Kula chuma hicho. Usirudie tena. Na ukiendelea kunifuatilia mimi, na utoa ushuzi humo ndani mpaka ufe.
Weka ukwaje wewe? Yaani wewe kila siku mimi nakwambia vitu vya maana unaniletea mambo ya kipuuzi puuzi. Yaani wewe si mwanaume gani? Kwanza hii ndoa naichukia, naichukia, naichukia tena. Hivi nilikuwa wapi mimi? Mpaka nimeolewa na hili jinga.
Hivi yule pale mlangoni atakuwa anaongea na nani? Kutakuwa kuna kitu sio bure. Mbona anacheka sana vile? Lazima nifuatilie nijue.
Mimi nilijua mke wangu unanipenda. Baada ya kukuambia jiongeze, wewe unaliojiongeza. Bonge la nguna. Yotpoti nzima hiyo. Wewe. Ah! My baby. Sweetheart. My kusokolo kwinyo, moyo wangu. Sikia mke wangu nikwambie ukweli, sawa? Nisiongee kwa nguvu majirani wakasikia, sawa? Nilikuwa naongeaga tu pale shobodundo. Ila mke wangu wewe ni mzuri. Wewe ni superwoman. Ukikatiza tu pale majirani wote wanakutolea macho. Punguza huo mdomo mke wangu, eh? Usiku kelele, asubuhi kelele, Mchana kelele. Umeelewa? Sisi watakiwa kuna muda fulani. Sasa mke wangu, kuna muda fulani tukiwa chumbani inabidi tuongee malavidavi tu ya kwetu yanayotuhusu humo ndani. Mke wangu una sauti nzuri wewe. Pale nilikwambia una sauti kaa kobe, lakini sauti yako ni nzuri. I love you. Nilitamani hata nikupige busu, lakini ngoja nishibe afu ndo nikupige busu. Maana nikikupiga busu sasa via vya uzazi vikaanza kupigana huko kelele kama kengele. Time imefika. Twende huko. Sagula sagula. Tulia. Nataka nishibe alafu ndo nikuonyeshe.
Naona nakwambia ulikuwa yani kama unatekenya shoga yangu, hebu tuambizane kama kuna maokoto, sinajua tena. Mimi mzaile changakia fursa. Niambie basi.
Mimi nilijua utipoti ya mboga, kumbe ya maji ya kunywa. Takuwa mpunga wete. Takuwa mpunga, umenichanganyia mmo kila kitu. Hii tabia siipendi, lakini sasa nitakufokeaje wakati umeemea wewe. Baby, safi ya mtume. Mungu wangu wewe.
Nini sasa? Mbona umeacha? Endelea kufunua. Kula. Wewe unaona la mimi nashinda na njaa hapa nyumbani. Kula. Hicho ndo chakula leo nimepika. Hapo hicho chakula ni cha bure kabisa mume wangu, hata usijali. Sawa. Chukua hicho chakula, anza kula. Kula hayo mawe, shushia na hayo maji. Uone raha yake. Mwanaume mzima unaondoka hapa nyumbani, uache hela matumizi. Unarudi muda unaotaka wewe. Unakuja hapa unanitupia maneno machafu. Unaniacha yani kama hujanioa vile, yani kama sisi tunaishije? Sasa kula. Kunywa nayo maji. Sawa. Tumbulie macho kama mjusi kama na mlango.
Kashono.
Hey, jamani yule mkaka, mbona nilipomuona tu moyo wangu umeshtuka ghafla. Yaani nimetokea kumpenda jamani. Sasa nakaa wapi?
Jifanye umekausha wewe, unanikazia hadi mimi mmeo. Wewe demu. Baby Amina. Zamaladi. Wewe. Tajibana bana mpaka lini mimi we naye? Oya wewe. Amka basi, nimebanwa mie.
Kwa hiyo naomba uniache. Mimi nina njaa zangu hapa, nimekuacha kule sebuleni. Sukari yale mawe. Wewe unakuja kunisumbua nini sasa huko?
Nione huruma basi na wewe naye. Tusipofanya show mnasema jogoo hapandi mtungi. Tusipokazana mnasema yeye sikufikishi. Mimi nimebanwa. Na kule nilipoenda kazi hakuna. Muda wote kila kitu kiko active. Nikasema basi ngoja nirudi kwa mke wangu nikapashe kipolo. Ah baby, usinifanyie hivyo na wewe.
Godi. Godi.
Hey!
Godi mpaka ndani.
Karibu baba.
Ah, asante. Naona hapo unahudumia hudumia mifugo hapa.
Ai, kawaida. Lakini sikufahamu baba, wewe ni nani?
Ah, usijali sister, utanifahamu tu. Ah, samahani nilikuwa namuulizia Felista.
Felista wa kwangu mimi wa humu ndani.
Anaishi hapa hapa kwako.
Ah. Sasa hayupo, kwani wewe simu yake huna?
Wewe nikome. Nimekwambia usinisumbue, nina mawazo yangu sasa hivi. Basi ngoja nikuache hapa wewe uendelee kulala kwenye kitanda chako. Mimi ngoja nikapumzike kule sebuleni. Maana unaendelea kunitia tu mawazo tu hapa.
Roho mbaya tu kufa mtaki. Tusipokuwa na nguvu zani mnaanza kutoa tangazia huko mtaani kwamba mume wangu anifanyii chochote, anifikishi huku. We mpumbavu nini? Naacha shughuli zangu mtaani na kuja nyumbani najua basi naenda kuchangamsha damu, unaninyima. Baridi. Ipo siku na wewe utakuwa yoko yoko kwa ukwaju hivi hivi na hivi, na mimi silitoi dude langu nalikunja kwenye suruali nalifunga kama mkanda. Ya deki. Japokuwa ikaziki nitakaza tu. Kakaza nachomoka na kaza hivyo vinafunga tena mpira.
Namba yake sina. Ila kwa sababu nilikuwa na uhakika wa kumkuta hapa, alinihakikishia nikija hapa nitamkuta.
Ametoka. Ametoka. Labda akirudi nije nimwambie nani amemtafuta.
Mbungu. Mbungu.
Mbungu.
Wewe ukimwambia hivyo tu yeye ataelewa.
Maana niliulizaga vizuri majina mengine tunaweza tukajikuta tunatukana matusi.
Ah, ni kweli.
Baba, sawa, ngoja akirudi basi nitamwambia.
Haya, kweli.
Awe na siku njema.
Haya.
Ha ha ha. Hey. Mwana huyu kama yule ni mwanaume wake, hapana kwa kweli. Mtu ana sura ngumu kama maisha yalivyo magumu. Hey, ajui kuchagua, ajui. Ajui. Hai, hata kama hela ndo wale wanaojifichaga na mito usoni. Mradi tu mtu amalize.
Hivi washemeji, wewe unakumlaza dadangu na njaa? Na dadangu kaniambia hii ni wiki ya pili. Haujampa huduma yoyote, hajakula chochote, analala hivi hivi. Kwa nini?
Ah, makubwa, madogo yana nafuu. Eh bwana Shemu, unajijua kama wewe huna akili timamu. Wewe na mdogo wako wote hamna akili timamu. Mimi napambana naenda kutafuta maokota nimekosa. Nifanye vipi? Nifanyeje sasa? We kama una maokota hapo nisaidie nikampe yale. Sana njaa.
Aha, sasa hizo ni dharau. Yaani mimi nitoe pesa yangu mfukoni nitafuta kwa jasho langu nikupe wewe kampe dadangu.
Umeona ugumu wa kupata pesa ulivyo? Umeshinda kutoa kibunda kwa sababu hauna kazi ya kufanya. Ndio maana umemsikiza dada yako na umekuja kuniambia upuuzi kama huo. Wewe na dada yako wote wanawake.